Na Rais William Ruto amemtaka naibu wake Rigathi Gachagua kuacha kuendeleza gumzo la siasa na badala yake kushirikiana naye kuwahudumia Wakenya. Rais Ruto aliyasema hayo katika kaunti ya Nyeri ambapo Gachagua aliyetarajiwa kuwa mwenyeji wa rais hakufika, huku kiti chake maalum alichotengewa kikisalia jukwaani. Na kama anavyoarifu Kamau Mwangi, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amemtaka Ruto kumpiga kalamu naibu wake akisema analemaza utendakazi wa rais.
Hafla ya uzinduzi wa Dayosisi Kuu ya Kati na Magharibi ya kanisa la AIPCA katika shule ya msingi ya Ngangarithi Nyeri mjini ilifaa kuwaleta pamoja rais na naibu wake siku mbili baada ya wandani wa Gachagua kumnyoshea kidole rais Ijumaa, wakimtaja kuwa anahusika pakubwa kuwatawanya viongozi katika eneo la kati.
Murang'a Diocese.
Gachagua hakufika katika hafla hii licha ya kutarajiwa kuwa mwenyeji wa rais, kiti chake kikisalia jukwani karibu na Ruto. Gachagua akiamua kusalia katika hafla ya kusherehekea miaka 100 ya parokia ya kanisa moja Katoliki eneo la Baricho katika kaunti jirani ya Kirinyaga. Licha ya gumzo la siasa kuzimwa katika hafla ya Nyeri, Rais William Ruto alionekana kumkemea vikali Gachagua kwa kuendelea kufanya mikutano ya kisiasa katika maeneo tofauti ya taifa, akimtaka kurejea afisini kumsaidia kuwahudumia Wakenya.
Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine.
Usemi wa rais ukiashiria kuzorota zaidi kwa uhusiano wa wawili hao kisiasa na ambao umekuwa ukididimia kila kukicha.
You have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart.
Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu.
Kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah aliandamana na rais katika hafla yake ya kwanza kanisani ya Utaring jijini Nairobi. Alimtaka Rais Ruto kumpiga kalamu Gachagua.
That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do.
As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said.
Ijumaa iliyopita, wandani wa Gachagua walionekana kumnyoshea Rais William Ruto kidole, wakimlaumu kwa migawanyiko inayoshuhudiwa eneo la kati. Nipe nikupe kati ya Ruto na Gachagua imerejea baada ya hali kutulia kwa muda, huku tofauti zao zikijitokeza tena baada ya kuundwa kwa baraza jipya la mawaziri.
We want to see.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nyeri.